Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, ameweza kutoa taarifa kwa yale mashambulizi ambayo yanaendelea dhidi ya nchi za Uarabuni pale ambapo Iran inalipisha mapigo yake baada ya kwamba kiongozi wake aliweza kuuliwa na nchi ya Marekani pamoja na Israeli. Na nitasoma kile kitu ambacho amekiandika hapa kwa lugha ya Kizungu kabla hatujatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Na hivi ndivyo alivyosema William Samoei Ruto kwenye mtandao wa kijamii. Alikuja akasema hivi: "Kenya strongly condemns the strike of UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan and Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalism of this conflict poses a grave threat to international peace and security. At this defining perilous moment in global history, long-standing multinational institutions remain indispensable framework for the resolution of the current crisis in the Middle East. Kenyans calls for urgent multi-stakeholder engagement towards the escalation." Acha nisome kwa Kiswahili hapa ili tuweze kuelewana sote, ikiwemo mimi sijaelewa yote. So tuweze kusoma kwa Kiswahili ndio tuelewe vizuri. Kenya inalaani vikali mashambulizi dhidi ya UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan, Bahrain katika mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Aha. Ni dhahiri ya kwamba ugawaji wa mgogoro huu katika maeneo mbalimbali ni tishio kubwa kwa amani na usalama wa kimataifa kote duniani. Katika wakati huu muhimu na hatari katika historia ya dunia, taasisi za muda mrefu za pande nyingi zina